Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, kwamba ukishangaa sana maajabu ambayo anayafanya Musa, basi pia utakuja kushuhudia ubishi na ukatili ambao anaofanya Farao. Ni maana ya msemo huo wa Kiswahili ambao unajidhihirisha wazi na Whozu ambaye amesema chochote kitakachompata. Yaani tukisikia siku amekufa, yawezekana tumuulize mpenzi wake wa sasa ambaye ni Wema Abraham Sepetu, kwa sababu anaweza akawa ndiye aliyesababisha. Tumuulize vizuri, kwa sababu anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawa na sababu hiyo ya yeye kufariki. Ni kwa nini amefikia hatua hiyo? Msikilize hapa alichokizungumza, eti ni kwa sababu anapendwa sana na hajaona mwanamke anayempenda kama Wema. Huyu hapa Whozu.
Mapenzi mazito sana. Sasa hivi nipo kwenye mapenzi mazito sana. Mwanamke niliye naye Wema Sepetu nampenda sana, ananipenda sana, kwa hiyo napendwa. Nikifa katika ule uhusiano na huko mnasoma, msisahau kuniongelea kama nilipenda sana. Inawezekana ndo sababu ya pia mimi kufa. Mwanamke wangu wa kwanza ninayeogopa kumkosea kwa chochote kile, hata kumuuzi kwa kitu kidogo tunakuogopa. Sembuse kumchiti, siwezi. Nina mwaka sijachiti.
Wacha utani.
Sasa nafikiri naongea uongo? Mimi sijui kuchiti, kuchitia nini?
Mwaka mzima hujachiti.
Hawafikii anapofanya mama sasa nifanye nini? Alafu mimi na kinyaa, watoto wengine sio wasafi. Sasa hivi nipo.
Yes, amefika mbali kabisa kwamba ni mwaka mzima hajachiti. Sasa moja kati ya sababu inayomfanya hajachiti ni kwa sababu hawafikii vile viwango ambavyo Wema Sepetu amekuwa akivifanya, na anasema yeye ana kinyaa, watoto wengine bado hawajajua kuoga freshi, sio wasafi ukilinganisha na usafi wa Wema. Hapo mimi siwezi kutia neno kwa sababu unachokiona kichafu wewe leo, mwingine anakifurahia na anaona ni bora zaidi, kwa sababu mapenzi ni upofu, mapenzi ni kitu ambacho huwa kiwezi ama uwezi ukakizungumzia. Wanasema uzuri wa mtu upo ndani ya mtu, unachoona kina maana leo wewe, mwingine anakifurahia. Nini maoni yako kwa Whozu? Una kipi cha kumweleza? Andika ulimwengu wa comment hapo chini na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.